Gile huyo. Mbona umedamshi hivyo?
Sio nimepata kazi, kwa lazima nipendeze. Unajua tena.
Umepata kazi tangu lini? Mbona mapya? Umepata kazi tangu lini?
Na siku kama ya tatu leo.
Umepata kazi wapi? Mbona hujaniambia saa hii?
Nimepata kazi mjini huko.
Kazi gani kwa Wahindi au?
Ha? Kwa Wahindi wako niangalia mimi hapa nenda kufanya kazi kwa Wahindi.
Vipi lakini wanakulipa maokoto, wanakulipa huko bosi anatoa maokoto?
Unilipa ananilipa shoga yangu, hapo basi ndo mgeni.
Shoga yangu angalia, usije ukanafanya biashara ya nzi, kukamata nzi kutia chooni. Eh, hiyo itakuwa session. Fanya kazi bosi akulipe hela. Shoga yangu usifanye biashara ya nzi.
Shoga yangu mimi nalipwa kwa mwezi, ndio kwanza na siku tatu. Kwa hiyo mwezi ukiisha ndo nitajua kama nalipwa au silipwi.
Shoga yangu, na huu mwezi wa 12 huu ndio umepata kazi shoga yangu, angalia bosi asije akakutoa kafara udugu wangu, akakuona na kijinyota akakutoa kafara.
Hayo tena hayo mambo mengine shoga yangu. Mimi namtegemea Mungu.
Haya lakini Zai, hongera, hongera na nishasikia, nishaanza kusikia maneno ya waja. Watu washaanza kuangalia kwa jicho la husda udugu wangu. Nimemsikia Nuru juzi alikuwa anakusema. Alikuwa anakusema, anasema tangu uanze kupata hiyo kazi unajishaua, sijui unajiona siku hizi wewe ndio wewe, na akaniambia ati siku hizi umeanza kuvaa, unavaa kigodoro. Kwani unavaa kigodoro udugu wangu?
Mimi navaa kigodoro.
Ndiyo, kwani shoga yangu hiyo kazi unayofanya huko unaenda kudanga au vipi? Kazi gani? Maneno yamekuwa mengi lakini achana naye, asikuendeshe.
Kweli walimwengu wa baba. Kwa hiyo mimi navaa kigodoro tena. Nini?
Na mimi najua Zai uvaki kigodoro lakini siku hizi kama kidogo kama vitu vinachomoka chomoka hivi shoga yangu. Lakini basi ndugu wangu Zai, naomba shoga yangu niazime basi mtungi wa gesi. Nataka nipike chai shoga yangu, chai.
Ah, nataka upike.
Kama kawaida yangu ndugu wangu, si unajua tena na mpaka niwashe moto. Una baya na kutetea nakshi tu ndugu wangu, wana stress za maisha hao. Kama wewe una stress za maisha. Asante shoga yangu. Haya Zai, basi ukienda kazi leo kazi njema.
Haya baadaye.
Haya poa ndugu wangu. Nuru huyo.
Haya, niambie shoga yangu.
Vipi ndugu?
Safi.
Niambie ulikuwa wapi? Hujakutana naye nyau basi atoa harufu.
Huyo Zai.
Zai.
Ah, mimi nimepita njia huku.
Nilikuwa naye hapa Nuru, nilikuwa naye hapa Zai. Amekusema. Amekusema. Anasema una maisha, sijui tangu una kwanza bwana wako alikuwa anakupa maokoto, sasa hivi amekuacha. Tangu akuacha sasa hivi unazidi kuporomoka tu, unazidi kukonda, huna nuru, umefubaa, yani huna nuru kama nuru, kama jina lako mwenyewe hilo Nuru. Umechunda, yani Zai. Shoga yangu lakini achana naye. Si unajua Zai siku hizi kapata kazi, tangu apata hiyo kazi ndugu wangu basi anajishaua. Sisi wengine tunaona kama swapuso bini mswapuzo.
Kwa hiyo kupata kwake kazi ndio kusema watu jamani.
Ndio amekumaliza udugu wangu. Nikamwambia mbona Nuru ana baya? Nuru ana baya, lakini hayo yote kwa sababu sasa hivi kashapata kazi. Ndio maana sisi wengine tuna tena kama hatuna maana. Lakini yeye ndo hana maana. Kazi yenyewe kwa tusijue ameenda kufanya kazi gani. Kwa pengine kwa ameenda kujiuza, ameenda kudanga huko, anasema anafanya kazi si mjini, mjini. Mjini kazi gani? Mbona na siku hizi anavaa vigodoro.
Ana vigodoro.
Wewe hujamuona huku mtungi wa gesi umechomoka? Zai na mtungi wa gesi tangu lini? Wewe tangu anza kumjua Zai na mtungi wa gesi?
Sasa naona ananiponda kichwani. Nitamfuata baadaye akirudi, nitamwambia sitaki mazoea kusema na semana kwa sababu hakuna anayemlisha mwenzake wala anamhudumia mwenzake.
Nisikilize Nuru, kukupanda kichwani kwanza ule hawezi. Hawezi kabisa, wala jeuri hana. Wewe hakuwezi ndugu wangu. Wewe level zako za juu. Mishale uliyokopa wewe akikopa yule itamuua. Achana naye asikuendesha shoga yangu. Mimi nilikuwa nakwambia kwa vile ndio ndugu wangu, ndio hivyo ndugu wangu nakupenda si lakini achana naye wala asikuendeshe, sawa?
Kwa hiyo nisimfuate.
Usimfuate shoga yangu, ukimfuata utaharibu. Zai siku tangu apata hiyo kazi anatuona sisi kama swapuzo bini mswapuzo. Yaani kama yeye ndio kwanza kupata kazi, watu washafanya kazi na wamefukuzwa kazini. Ataona. Mimi shoga yangu mimi sijapenda hii kupata kazi. Si kila siku tuko nyumbani hapa tunashindia maharage, kaya amekuwa nani?
Ngoja niondoke, ila yule akiendelea ataipata habari yake.
Shogile, vipi mbona umeniita huku?
Shoga yangu, hata usipalishwe watu wakasikia ukapa faida. Yaani nimekuita huku kimya kimya.
Ndio nashangaa.
Kuna jambo langu.
Ndio nashangaa umeniita jikoni huku jambo gani?
Sasa shoga yangu, mimi unavyoniona leo sijaenda kazini, yaani ndio mapumziko yangu leo. Na nikasema hii nafasi nisiipoteze, niitumie vizuri maana nakujua wewe mchakaramu, utaiweza kuifanya kazi yako. Mimi shoga yangu, nataka unipeleke kwa mganga.
Zai una makubwa wewe.
Ah, kama kubwa kwenye kutafuta.
Na kweli mambo ya mganga hayo pale usingeweza kuongea pale, kuna kina Nuru, kuna Mama Hadija pale, mtandao hakuna pale.
Ah. Alafu mimi nakuamini wewe.
Ndio, na mimi si shoga yako, sina baya, endelea udugu wangu.
Sasa shoga yangu nataka unipeleke kwa mganga mwenzio. Maana pale kazini pale kuna watu wanajifanya wao ndio wao wa miaka mingi, oh wametukuta, sijui nini. Kwa hiyo mimi nataka pale Nataka pale mimi nipandishwe cheo. Yeye nataka bosi asifurukute. Maana bosi ni mwanaume.
Ndio.
Ikiwezekana nimteke kabisa. Awe bosi mpaka bosi tena.
Haina shida shoga yangu. Kwanza wewe afadhali umestuka mapema. Kwa sababu hapa mjini kwanza hasadi nyingi shoga yangu. Na sasa kama hapo umeweza kufanya kazi juzi, lakini akina Nuru wanakusema, sio kina Mama Hadija nao sio kitu gani. Na nilisikia kwamba wamekupangia sio kuchota unyayo sio kitu gani. Lakini sasa kwa sababu unaenda kazini uko ujue nyumbani anaendelea, niulize mimi.
Yaani kazi yenyewe jamani, kazi yenyewe ndio kwanza nimeanza watoto wenyewe tena washaanza kunipangia.
Sasa nisikilize udugu wangu. Mimi nakupeleka kwa mganga na chimbo langu hilo. Mganga wangu yuko Chanika huko. Nitakupeleka pale akakuoshe, ukaoshe na makope udugu wangu, ukachanjwe kinga.
Ndio maana mimi nakupenda.
Yaani mchawi shoga yako asikuguse, wakuone kwa mbali. Yaani hata anakuangalia kwa jicho la husda asikuone kabisa.
Yaani shoga yangu usimalize maneno, ikiwezekana tunaenda. Yaani leo leo unavyoniona mimi ndio nina nafasi, sitaki kuipoteza. Yaani twende.
Haina shida ndugu wangu, basi leo limeisha. Mimi ngoja nifunge mlango wangu nikupeleke sasa hivi.
Wewe funga mlango niite twende. Yaani mimi hapa nishaoga kila kitu unavyoniona tayari tayari.
Hapo basi ngoja mimi nifunge mlango wangu nikusindikize.
Haya shoga yangu.
Mtaalamu manyangu kama nilivyokuambia, tulivyoongea kwenye simu, shoga yangu mwenyewe ndio hapo, shoga yangu anaitwa Zai, nataka umkoshe, umtoe mikosi, umtoe nuksi, mabalaa, matatizo yote. Yaani akienda kazini bosi amsikilize, bosi amuone yeye tu, wafanyakazi wengine waone kama vile misukule tu.
Yaani hivyo hivyo alivyokuelezea shoga yangu. Yaani nataka nikifika pale kazini, yaani kuanzia bosi mpaka wafanya kazi wake, waniheshimu ninavyokuambia.
Apandishwe cheo.
Nipandishwe cheo. Nataka nikifika pale yani wale wafanyakazi wake wote wakiniona mimi yaani wafanye kutetemeka. Mshahara nilipo tofauti na hao.
Swali lako limeisha mwanadamu. Naweza kutibia. Pungasese na mtibu shoga yako.
Amtibu, ataka apandishwe cheo, apandishwe maokoto apewe mengi na tajiri huko.
Yaani nataka mpaka awe tajiri yangu mpaka awe tajiri tena na mengine juu, ikiwezekana nimteke kabisa.
Binadamu wenzako wanakuchukia.
Kweli hasadi nyingi.
Mizimu nipe nguvu ni mtibu wa kaka dada.
Gang gang gang.
Mizimu nipe nguvu ni katibu wa kaka Lembo.
Gang gang gang.
Kaongeze kule, kaongeze kale kacheo.
Gang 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 gang.
Ndio.
Binadamu wenzako wanakuchukia. Nilijua mtakuja, mtakuja.
Yaani mkoshe mtoe mikosi, nuksi zote zimtoke.
Semeni nimkamate mtu gani? Semeni tumshike mtu gani?
Bosi yule mimi nataka ndio nimkamatie.
Semeni.
Mshike tajiri, mshike tajiri huyo.
Yaani bosi. Hao wengine wao watapita mkubwa.
Alafu hapo mtaalamu manyang'anyo ukimaliza nataka nani umshughulikie bwana wangu Hassan Kinyambulike na Asmani Mashavu. Maana siku hizi miamala ya masponsa nayo imekuwa adimu kama zizi ya mlangamia mtaalamu.
Pungasese.
Toba, subiri malize yangu kwanza, utamchanganya.
Pungasese. Pungasese.
Basi malizia kwanza shoga yangu.
Pungasese.
Naambie mtaalamu.
Huyu shoga yako huyo. Hisani yake inamponza yeye, inamfanya mpaka anataka kulogwa. Wanataka kumloga kule.
Sasa ndo mwengue marogo asimpate, apandishwe cheo kazini huko, makoto apewe mengi na tajiri huko.
Ndio.
Na kama hivyo ndo amshike tajiri huyo, amshike tena.
Nishampa tiba tayari.
Ndio habari ya mjini, unashangaa shangaa mji wa kwako huu shoga yangu.
Twende twende. Huyu asitaki kumtania. Wewe pungasese. Pungasese.
Hey, ale.
Em, toka nje. Toka nje huku. Mwangalie kwa.
Vipi jamani, mbona mko mkubwa jamani, mashoga zangu nilikuwa nimepumzika.
Vipi? Vipi vipi sigara bangi na sigara tukusaidie.
Mbona jamani mmekuja hivyo kwa hasira, sielewi mashoga zangu sasa kuna tatizo gani? Nuru, vipi?
Kwa hiyo umelala sasa hivi maisha umeyapatia, maana kazi ya ombea naona nakulipa.
Alhamdulillah.
Nimechoka tena shoga yangu, sio nilikuwa na mizunguko.
Mizunguko ipi ya kusema mambo ya watu?
Ya kuweka hadharani.
Aha, maana huna kazi mjini zaidi ya hiyo. Kwa hiyo bibi wewe ninapokuja kukwambia mambo yangu na kuchukulia udugu wangu na shida zako zote na kusaidia na kubeba mimi wewe, kumbe unalamba kisogo kuta kunisambazia mambo yangu.
Mimi nimekulamba kisogo saa lini? Mimi sasa nataka kulamba kisogo, mimi kweli sijakula, unasema nimekusema vibaya?
Umenisema vibaya huko kwa wengine sijui umeongea mangapi. Maana wale Nuru tu ndio nimeshiba na habari zako zote ninazo. Hey, yaani tumeshiba.
Wewe ndio umemwambia kitu gani uzai? Umemwambia kitu gani unataka tugombanisha? Binadamu wabaya jamani zai, wanaona tumeshibana mimi na wewe udugu wangu tupo bega kwa bega, wanataka kutugombanisha.
Yaani katika binadamu hao ambao unawasemea wewe wa kwanza wewe, yaani wote namba Moja mbaya tena zaidi ya mbaya.
Lo.
Tena ana uchungu kabisa huyu.
Ah!
Yaani wewe Zai unamwamini Lulu kweli? Naweza kukusema udugu wako wa rohoni, mimi naweza kukusema Zai udugu wako tumeshibana na unanisaidia, unanipa mtungi wa gesi, unanipa maokoto. Shoga yangu mimi siwezi kwa
Wewe unabisha. Wewe unabisha, hujaniongelea mimi maneno mabaya kwa Nuru.
mimi siwezi Zai kukusema vibaya.
Udugu, umepigaje pale?
Yaani
Ngoja nikuoneshe nilivyopiga.
Hebu nipigie.
wewe mbaya, usimwamini Uzai.
Wewe tulia hivyo hivyo.
Yaani mimi na shoga yangu mimi niko radhi hata niape, lakini mimi sija
Kelele, sikiliza.
nini sikiza nini?
Sikiza nini nini?
Nikampeleka kwa mganga. Kama mimi na mganga kweli mzuri, atakutibu shoga yangu. Alikuwa akapata kazi, anataka kupandishwa cheo.
Ama kweli wafadhili wako apundaka. Yaani huyu nilivyokuwa namsaidia mimi kunisema hivi mimi huyu ananitia hasira huyu.
Ndiyo. Umekata jicho nini?
Ndiyo jamani, kweli sauti ya pungasese.
Kashuka shu.
We mbaya Nuru wewe.
Ubaya yangu nini?
Kwanza shoga yangu mganga wenyewe alonipeleka hamna lolote. Basi tu ndio kupata mkumbo. Mganga kukopa amani angemsaidia yeye kwanza. Hapo alipo lala chini hapo.
Unaona huyo mganga utakuta lolote.
Hana lolote.
Kelele
Lala chini kama.
ondondo kondoo mfupi kama kifude.
Mwangalie.
We mbaya, kwa nini umerekodi hapo kwenda kumsikilizisha Zai?
Eti mimi mbaya, mimi mbaya. Na unakuja kunipa maneno ndani anisema kumbe vitu hata nisemi.
Mimi shoga yangu sijataka kukusema. Huyu ndo anafanya kuniambia wewe unasema mimi navaa vigodoro, oh si mimi nalinga, oh mimi si kitu gani maneno kibao kasema ndo amesema, lakini mimi sijataka hata kukufuata maana nimembeba, nilimwondoa huyu ndugu wangu.
Ah. Haya nimekwambia. Na mimi shoga yangu aliniambia siku hiyo Zeka kwambia hivi ila usiende kumfuata. Akamwambia kwa kweli si ungeniambia nikamfuate.
Oh, ana haya bazazi huyu mwangalie kwanza lilivyomshuka akaanza kucheka cheka hapo kama chizi kaona jara jipya mwangalie.
Au kaona bia sabuni.
Hey, lo!
Basi shoga yangu mami yake. Basi shoga yangu Zai, basi njoo kwanza tuyazungumze.
Bibi nikome. Tena mtoto mkubwa mpaka mami vipi? Ah, sitaki kuungana nacho chochote. Kwanza unaniumiza mkono maana ulivyokomaa mwanamke umekomaa wewe.
Sasa unaruka judo.
Hatari shoga yangu.
Basi na nyinyi yameisha jamani. Kama ndiyo kama umepelekwa kwa mganga amechota dawa za mikosi ushachanjwa. Yaani hapo shoga yangu ukajiengue, sio kwa mikosi ile alikuchanja.
Alinipati lolote kwa taarifa yako. Kwa mganga gani angekusaidia wewe kwanza
Yaani
Gudu nikutia gudu.
ukawa
ina maana hata una mafanikio ndani.
tena nini?
Nipishe mie.
Ana nini kwa hiyo? Eti sio nikalipeleka mimi na shida zangu wote naenda kumwambia mganga eti amsaidie sijui kisani kinyambulike, sio kwa shamba ampende.
Waume za watu wote huko.
Wanampa nini uliza hata kitanda cha nani kile cha kama cha leba angemnunulia.
Ana.
Shogile. Mami yake. Mami.
Kwani huyu nani ananisumbua saa hizi mimi?
Mami Zai, mimi hapa udugu wako pungasese. Basi shogangu usiwe na hasira kiasi hicho. Sasa ukinikasirikia mimi shogangu nani ataniazima mtungi wa gesi? Unajua tena hali yangu pangu pakavu tia mchuzi. Niazima udugu wangu mtungi wa gesi nikapashe chai pale shoga yangu.
Wewe tena usiletee ushirikina kwenye yaani sitaki kabisa uchoe kwenye mlango wangu. Au magoti yako kapige kanisani au msikitini tubu dhambi zako. Ili Mungu akusamee wa unafiki wako na uchonganishi wako. Tena sitaki mazoea nawe pungasese. Nishakwambia hivi. Hapo uende msikitini kanisani ndio ukapige magoti yako ya kichawi hayo. Maana unaona kuna ulivyovileta hapa. Mshirikina mkubwa wewe. Tena koma, sitaki nikuone hapa mlangoni kwangu. Na sitaki mazoea na wewe pungasese.
Nisamee jamani.
Sije kakumwagia maji ya moto.
Nisamee udugu wangu. Maji ya moto tena shoga yangu mimi kuku.
Nitakuja kukuungusha na maji ya moto.
Mimi kuku wa Kiswahili mpaka nimwagie maji ya moto jamani.
Nenda.